Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ili aweze kutoa salamu za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa fursa hii ya kutoa salamu kwa niaba ya Bunge baada ya kiapo cha viongozi mbalimbali ambao umewateua kwa ajili ya kukusaidia katika majukumu yako mbalimbali. Mheshimiwa Rais, salamu zangu hizi nianze kwa kuwapongeza sana viongozi ambao Mheshimiwa Rais umewapa heshima ya kukusaidia wewe katika majukumu yako ambayo umepewa kisheria. Mheshimiwa Rais, watu hawa ninawapongeza leo kwa sababu nyingi tu, lakini kwa ajili ya muda sitazitaja sababu zote. Niiseme moja. Kila mmoja ambaye ameteuliwa katika nafasi yoyote aliyoipata, Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi katika maeneo hayo. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa afya kwenye eneo la afya, tumepata fedha nyingi katika maeneo mbalimbali ambazo tumeshazifanyia kazi. Aliyeteuliwa katika eneo la elimu, fedha zimekuja nyingi. Kwenye utumishi, changamoto mbalimbali Mheshimiwa Rais umeshazifanyia kazi, na kwenye maeneo yote ambayo sijayataja. Kwa hiyo ninawapongeza kwa sababu mnayo sehemu ya kuanzia kusema mazuri ya serikali ya awamu ya sita na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya kwa nchi hii. Lakini Mheshimiwa Rais, pongezi hizi nilizowapa ndugu zangu hawa ambao wamepata nafasi, labda niwape ushauri mmoja. Niwaombe sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais amewaamini kumsaidia. Hizo kazi ni kazi zake, na ninyi mnapoenda kuzifanya hizo kazi, fanyeni kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ambalo ningependa kulizungumzia ni uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi yetu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yako Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia mambo kwa mujibu wa katiba, ni kazi yetu kutunga sheria, ni kazi yetu kuishauri serikali, lakini pia ni kazi yetu kuisimamia serikali. Sasa yako mazingira ambayo pengine kunatokea na watu wakifikiri kazi ya bunge kila wakati ni kuikosoa serikali. Kazi ya bunge ipo, upo wakati ambao bunge tunatakiwa kuishauri serikali. Upo wakati ambao bunge linatunga sheria, lakini upo wakati ambao bunge inaisimamia serikali. Kwa hivyo kazi ya bunge si tu kuisimamia serikali, ni pamoja na hayo mengine. Na Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako chote tumeshuhudia namna ambavyo serikali yako ya awamu ya sita imekuwa ikisikiliza ushauri ambao wanatoa waheshimiwa wabunge. Imekuwa ikisikiliza changamoto mbalimbali zinazotoka kwenye majimbo ya waheshimiwa wabunge na imekuwa ikizifanyia kazi. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa Rais, mimi niseme hivi, Bunge liko tayari kabisa kushirikiana na serikali yako ya awamu ya sita kwa mambo yote ambayo utayaleta bungeni ili tuweze kutoa ushauri, ili tuisimamie serikali, ili tuyatungie sheria pale panapohitajika. Mheshimiwa Rais, baadhi ya hawa viongozi ambao wameapa leo ni mawaziri, nao ni wabunge. Wao pia kama sehemu ya watu wanaokuwakilisha bungeni, wakisimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutawapa ushirikiano unaostahili. Pale ambapo tutahitaji kuikosoa serikali, itakosolewa kwa heshima, lakini pia itakosolewa kwa muktadha ambao katiba inaturuhusu kufanya hivyo. Vivyo hivyo, pale ambapo tunapaswa kuishauri serikali, tutaishauri. Na lengo la kuishauri si kwamba serikali lazima ifuate ushauri wa bunge, Lakini ndio maana katiba hiyo hiyo imetoa nafasi kwamba bunge itaisimamia serikali. Inapata fursa bunge la kuiuliza serikali walifanyia ushauri gani ule ambao ulitolewa na bunge au hapana. Katika namna hiyo mihimili yote ina kazi zake. Na hapa Mheshimiwa Rais nisisitize jambo moja, maana kuna kuwa na upotoshaji. Rais ni mkuu wa nchi. Sasa wako watu wanachukua hiyo sehemu ambayo imesema rais ni kiongozi wa serikali. Lakini rais ana mambo yote, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kunipa fursa hii. Na naamini kwa ufafanuzi huu watu watafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sio tu kiongozi wa serikali, lakini ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo yeye uongozi wake hauko sawa sawa na kiongozi yeyote wa muhimili wowote ulioko hapa nchini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kama nilivyosema, tuko tayari kama bunge kukupa ushirikiano wewe kama rais wetu, lakini pia wewe kama sehemu ya bunge na hawa mawaziri uliowateua leo na wale watakaoendelea na kazi, tutaendelea kuwapa ushirikiano wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kutoa salamu za bunge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa salamu hizo za Bunge.